Jambo la tano ambalo wanawake huwa wanaliangalia ni lugha ya mwili, yaani tunasema ni body language. Unasimamaje, the way you present, vidole vyako unaviwekaje, mikono yake, mwili wake unamove vipi, na hicho kitu ukiwa unaongea na mwanamke huwa anakiangalia sana. Lakini kitu cha saba ni attitude au hisia yako, muonekano kwa ujumla. Una hisia gani unapokutana naye? Ukawa na hisia ya kuchukia haraka, kuzungumza kwa hasira, hiyo itamfanya aondoke na asikupe nafasi kwenye maisha yake. Lakini jambo la saba na la mwisho ni udhaifu. Kumbuka, kwa kila mtu yeye unayemwangalia, kitu cha kwanza kunotice ni udhaifu wake. Kwa na yeye mwanamke anapofika kwako, anachokiangalia, je, una udhaifu gani? Anaanza kuangalia weakness. Akiona weakness imekuwa nyingi kuliko ile advantage ambayo angepata kutoka kwako, ni rahisi sana kukupiga chini. Kwa hiyo kumbe, kupitia udhaifu wako kuangalia, ana uwezo wa kudecide akupende au asikupende. Usikose kuangalia video hii nyingine zinazofuata, na hakika